Naam, mtazamaji, serikali ya CCM inayoongozwa na Samia Suluhu kupitia makamu mwenyekiti wa chama hicho Stephen Wasira wamezungumza waziwazi sasa na kusema hawataomba msamaha wa Tanzania kwa yale ambayo yaliweza kutokea mwaka uliopita mnamo Oktoba tarehe 29. Kabla tusonge mbele na taarifa, hakikisha umelike video hii kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Mjadala kuhusu uwajibikaji kuhusiana na vurugu na mauaji yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Tanzania mnamo Oktoba tarehe 29 mwaka 2025 umechukua mwelekeo mpya na mkali zaidi baada ya makamu mwenyekiti wa CCM Stephen Wasira kwa niaba ya chama hicho kupinga wito wa serikali kuomba radhi au msamaha kwa Watanzania kuhusu matukio ya mwaka uliopita. Akizungumza na kituo kimoja cha habari nchini, Stephen Wasira alihoji sababu ya serikali kuomba radhi au kuomba msamaha kwa ujumla wake, akisisitiza kuwa kuomba radhi kungefaa tu iwapo taasisi rasmi ya serikali au mtu binafsi angebainika kutenda kosa lolote. Msimamo wake Wasira ulikuwa wa wazi. Serikali ya Samia haipaswi kuomba msamaha eti kwa sababu tu vurugu zilitokea. Stephen Wasira alisisitiza kuwa iwapo afisa fulani wa serikali atabainika kutenda kosa lolote wakati huo, mtu huyo anapaswa kuwajibishwa pindi tume husika itakapothibitisha kuhusika kwake, na serikali haina haja ya kuomba msamaha kwa niaba yao. Hata hivyo, aliibua swali ambalo tayari limeleta mjadala mkali: nani hasa anapaswa kuomba radhi, wale waliosababisha vurugu au wale waliojaribu kuzuia vurugu hizo? Swali hilo linaweka wazi msimamo wa CCM kuhusu suala la uwajibikaji nchini, hasa wakati nchi ikiendelea kujadili yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Suala hili limekuwa moja ya masuala nyeti zaidi ya kisiasa nchini Tanzania, huku viongozi wa upinzani na wakosoaji wengine wakidai uwajibikaji kuhusiana na vurugu hizo na kutaka kufanyika kwa mageuzi ili kuzuia matukio kama hayo kujirudia tena. Badala yake, anasisitiza juu ya uwajibikaji wa mtu binafsi, na tofauti hiyo ni muhimu kwa sababu mjadala huo hauhusu tena tu yale yaliyotokea tarehe 29 Oktoba. Unahusu pia nani anapaswa kuwajibika, iwapo serikali inapaswa kuomba radhi na iwapo mageuzi ya kisiasa yaliyoanzishwa kabla ya uchaguzi yalitosheleza. Stephen Wasira pia alizungumzia moja ya madai makuu yaliyotolewa mara kwa mara na Chadema pamoja na wadau wengine wa kisiasa, ambalo ni hitaji la kuwa na tume huru ya uchaguzi. Stephen Wasira alisema kuwa baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, aliwaalika vyama vya siasa kwenye mazungumzo, ingawa awali Chadema haikushiriki katika mikutano hiyo. Kwa mujibu wa Stephen Wasira, mazungumzo zaidi yalifanyika baadaye kati ya CCM na Chadema, ikiwemo mazungumzo yaliyoongozwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CCM Abdurrahman Kinana. Alisema mazungumzo hayo yalilenga kupunguza tofauti za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Stephen Wasira alisisitiza kuwa baadhi ya mapendekezo yaliyotokana na mazungumzo hayo hatimaye yalitekelezwa, ikiwemo mabadiliko ya sheria za uchaguzi, lakini kutokubaliana huko hakukuishia hapo. Suala jingine kubwa lilikuwa ni lile la katiba mpya. Stephen Wasira alisema vyama vilikuwa vimekubaliana kuwa suala la katiba litajadiliwa baada ya uchaguzi mkuu. Alionyesha mapendekezo yaliyomo katika ripoti ya kikosi kazi kama ushahidi kwamba suala hilo lilikuwa tayari limejadiliwa. Kwa mujibu wa Stephen Wasira, Chadema ilikuwa na tofauti kuhusu mchakato huo, lakini baadhi ya madai yake hatimaye yalikubaliwa. Miongoni mwa madai hayo ya Chadema, alisema ilikuwa ni kurejea kwa viongozi wa upinzani waliokuwa nje ya nchi, akiwemo Tundu Antipas Lissu, Godbless Lema na Halima MD. Hata hivyo, kauli za Stephen Wasira zinakuja wakati ambapo mazingira ya kisiasa nchini bado ni tete sana. Upinzani unaendelea kusisitiza kuwa Tanzania inahitaji mageuzi ya kina zaidi, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, katiba mpya na mazingira ya kisiasa yenye usawa zaidi. Kwa upande mwingine, Stephen Wasira anatoa hoja tofauti. Msimamo wake kimsingi ni kwamba mabadiliko tayari yamefanyika na kwamba ikiwa mabadiliko hayo yataonekana hayatoshi, Upinzani unapaswa kuwasilisha mapendekezo mapya na mahususi zaidi kwa ajili ya mageuzi zaidi. Pia alizungumzia suala la mikutano ya kisiasa na maandamano. Chadema imekuwa ikidai mara kwa mara uhuru zaidi wa kisiasa, ikiwa ni pamoja na haki ya kufanya mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa bila vikwazo. Stephen Wasira alipendekeza kuwa ikiwa mageuzi yaliyokwisha anzishwa hayajauridhisha upinzani, basi majadiliano yanapaswa kuelekezwa katika kubaini ni mabadiliko gani ya ziada yanayohitajika. Lakini labda sehemu yenye utata zaidi katika mahojiano yake ni majibu yake kuhusu suala la kuomba radhi. Madai ya kuomba msamaha yanayohusishwa na suala pana la uwajibikaji kuhusiana na vurugu zilizotokea wakati wa uchaguzi. Majibu ya Wasira yanaweka wazi kuwa CCM ya Samia haionekani kuwa tayari kukubali uwajibikaji wa pamoja wa matukio ambayo yaliweza kutokea mnamo Oktoba 29. Badala yake anasisitiza kuwa uwajibikaji lazima udhibitishwe kwa ushahidi na kuhusishwa na watu binafsi mahususi. Msimamo huo unaweza kuwa sehemu muhimu ya mjadala wa kitaifa unaoendelea, kwa sababu kwa wale wanaodai uwajibikaji, hoja si lazima kwamba kila afisa wa serikali alitenda kosa. Hoja yao kuu ni iwapo taasisi za serikali zilishindwa kuwalinda raia na iwapo wahusika wa ukiukwaji wa haki watawajibishwa ipasavyo. Hivyo majibu ya Stephen Wasira leo yanahamisha mwelekeo kutoka kwenye suala la serikali nzima kuomba radhi au msamaha hadi kwenye uwajibikaji wa watu binafsi. Na hilo linazua swali jingine muhimu: ni nini hasa ambacho tume inayochunguza matukio hayo itabaini hatimaye? Ikiwa watu binafsi watabainika kuwa wahusika, je, watakabiliwa na hatua za kisheria au kiutawala? Na ikiwa taasisi zitabainika kushindwa kutekeleza majukumu yake, je, serikali itakubali kuwajibika kwa kushindwa huko kwa taasisi? Maswali hayo bado hayajapatiwa majibu. Wakati huo huo, kutokubaliana kuhusu katiba na marekebisho ya uchaguzi kunaonyesha kuwa mjadala wa kisiasa nchini Tanzania umepita hatua ya matukio yenyewe ya tarehe 29 Oktoba. Upinzani unataka mabadiliko ya kina zaidi. CCM inasema tayari mabadiliko yamefanyika na madai zaidi yawekwe wazi. Na sasa pamoja na Stephen Wasira kukataa waziwazi wito wa kuomba msamaha wa serikali, kumeibuka sintofahamu nyingine kubwa kuhusu jinsi Tanzania inavyopaswa kukabiliana na matukio yanayohusu uchaguzi huo. Kwa CCM, ujumbe ni kwamba serikali isiombe radhi kwa matendo ambayo haikubali kuwajibika. Kwa wakosoaji wake, hata hivyo, suala kubwa zaidi ikiwa uwajibikaji utafika mbali ya kutosha kubaini kile kilichotokea na nani alihusika.
Ni.
Na wakati Tanzania inaendelea kujadili maridhiano ya kisiasa, mageuzi ya katiba na mabadiliko ya uchaguzi, suala la Oktoba 29 lina uwezekano mkubwa wa kutoweka, kwa sababu kabla ya nchi kusonga mbele kikamilifu, kutaendelea kuwa na mjadala kuhusu iwapo uwajibikaji umepatikana au iwapo baadhi ya maswali makubwa yanayohusu uchaguzi huo yamesalia bila majibu. Ni hayo tu mtazamaji niliyojaliwa kukuandalia katika video au habari hizi. Hivyo tukikamilisha habari hizi ni kutaarifu tu ya kwamba maoni yako ni muhimu. Hivyo basi upande wa maoni ama upande wa comment chini ya video hii nijuze mtazamo au maoni yako kuhusiana na swala hili. Vile vile like video hii kisha subscribe kwa taarifa zaidi.